Tu dhao manze, dhao buda. Jamaa kaingia nyasi na text jamaa, na text jamaa, dhao manze, msanii mkubwa mpaka nikashindwa. Gody mtu ameenda mpaka Dubai, ameenda Qatar, anazungusha jiji wa dhao. Hey!
So Felofela anasema ulimuosha 7K.
Eh, hiyo nilimuosha, hiyo ni bombo.
Hello guys, welcome to our YouTube channel Clips Kenya. Kama uje subscribe, subscribe sahi sahi juu hapa iko story moto inaenda kuhappen hapa hivi. Maybe tukianza unaweza tuambia jina yako na unafanya nini?
Jo, mi naitwa Felofela chini ya Mike Jo. Mi napiga mziki. Mziki yangu uko pale YouTube na all streaming platforms at unaweza nipata at Felofela sehemu zote.
Oh, sehemu zote. Sawa, wewe ni msanii wa wapi, uko located wapi, unafanya nini, mziki type gani?
So me, first of all, I'm a very versatile artist from Nakuru. Napiga mziki all type of genres. Mi napiga mziki zote ikiwe ni Arbantone, Gengetone na bado na rap.
So iko hiyo story yenye ulikuwa umeniambia mama kuhusu Gody Tennor, na maybe unaweza tuanzia mlikutana wapi na Gody Tennor? Mlijuana aje kwanza?
So Gody Tennor kwanza najua ni bro tumejuana before omoke, yani before omoke. So kijana Gody nimemjua manze before hata hii fame, yani before fame. So Gody nimemjua like 20 back in 2019 tulikuwa tunajuana pale, hata yeye alikuwa anafanya mziki na hata mimi nilikuwa naanza mziki. So ikaendanga tu hivyo, msee anachapa mziki zake, mimi naangalia kazi zake nini nini. Jamaa akaendanga mjini. So venye aliendanga mjini, mimi nikaanza kuona akona hao wasanii walikuwa washa blow up tayari kama kina Kushman, kina Kapi ana flex nao. So hata mimi nilikuwa nampigia simu namwambia, "Eh bro, nimekucheki, nimekuona na Kushman rada, si hata mimi ni connect." Ananiambia, "Bro, ndakupanga sijui nini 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 nini." So by then hata tulikuwa tumetoanga collab, but mimi nilikuwa bado napiga shughuli zangu bado. So kuna day fulani hapo nimeachilia ngoma yangu. Msee akanipigia simu akaniambia, "Eh bro, ngoma yako ni kali."
Oh, Gody akakupigia simu.
Eh, anipigia simu akaniambia, alikuwa naye akaniambia, "Bro, ngoma yako ni Eh, mimi nilikuwa tu Nakuru.
Oh, sasa alikuwa Nairobi. Ulikuwa Nakuru?
Akaniambia sijui oh, kuna vile mimi nataka nikusaidie tu push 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 nini. Ile design anionyeshe mambo na marketing strategy ya ngoma, cause yeye tayari alikuwa ashapata zi yako ame blow up, but alikuwa ashajua zile design ya kudistribute mangoma nini nini.
Alikuwa sha blow up.
So tulianza kukuwa na relationship hapo.
Oh.
Nikamwambia, "Bro, niko na ngoma fulani hapa, nataka usikizie uone kama unaweza weka verse." Akaniambia, "Acha nikifika Nax nitakuchapia." Mwisho alikujanga, tukapatana, kakujanga studio. Hii story hata Wairimu anaweza kumbuka hii story, ex wake anaweza kumbuka hii story.
Ex wa Gody anaitwa nani?
Wairimu. Ndio hata Wairimu anajua sidanganyi na bongo ukweli. So tukakuja tukapatana kwa DJ Vinito.
Hiyo ndio mara ya kwanza kupatana na Gody Tennor.
Kupatana after like 3 years sasa ndo tukapatana sana Gody Tennor. So tukapatana na Gody. But hiyo time alikuwa ashatoa ngoma na kina Paroti na kina Kushman. Alikuwa tayari ashapata limelight, kushapata limelight ya mjini. So tukapatana pale kwa DJ Vinito, tulikuwa mimi, yeye, DJ Vinito na ule dem yake, ex wake sorry, kwa Wairimu.
Oh, ex wa Gody.
Ex wa Gody, tukapatana pale tukaandika ngoma. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Thumbs Up. First of all, mi kuna vile nilikuwa nimeiandika kivyangu, but vile nikapea Gody aisikize, aka suggest tuiweke design of which iliingiana. Hiyo ngoma ikakuwa deadly buda. Tukaandika ngoma. Akaniambia, "Bro, wewe fanyaje, tangulia studio, mimi nakam." So mimi nikafika studio nikakaa like 10 minutes, pia Gody alikuwa anataki hiyo ngoma, alikuwa anajua hiyo ngoma ni deadly. Pia Gody akakam pale studio.
Studio ilikuwa Nairobi ama Nakuru?
Studio ilikuwa Nakuru hapa kwa CTB Holy Cross.
Oh, Nakuru. TB.
Tukafika pale tukarekodi ngoma moja mbaya ilikuwa inaitwa Thumbs Up.
Oh, thumbs up.
Feature, so ngoma ilikuwa mimi na Gody.
Nyi wawili peke yenu.
Si wawili. Ngoma yani, ngoma ilikuwa deadly bro. Hata sasa hiyo ngoma bado inakuanga Iko Boomplay ama Spotify, ukienda kuitafuta inaitwa Thumbs Up.
Ngoma hadi saa hii iko inastreamiwa.
Hata ngoma sasa wase wana stream na ngoma ni deadly iko pale. Tukatwanga hiyo ngoma. Akaanza kuniambia ati bro, unajua nimekuwekea verse bure. Ujifanya aje? Wewe nitumie ya mzinga. Sasa mimi nikakaa hivi chini naona huyu msee tunajuana na yeye, ni msee tunaweza bonga hivi, mbona tena anaanza kuniitisha tena do ati nimtumie do za mzinga? Asikumtumianga do. Nikakaa hivi siku moja nikamwambia, ah, wewe tutapangana. But kuna siku nilikaanga tu hivi akaniitisha do. Nilimtumia kitu kama punch ama 200, sikumbuki.
Oh, hiyo ni mara ya kwanza kuitisha pesa ama?
Mara ya kwanza kumuitisha pesa, nikamtumia tu do. Nikamwambia tu bro, wewe kunywa.
Alikuitisha pesa jua nini?
Design anasema ati ameniwekea verse bure nini nini.
Oh, akakwambia umtumie 500 ama?
Ubeshte tu design kayo. Tulimwambia tu sina do lakini bro fanya aje? Shike 200 wewe kunywa cha.
Wewe ukamtumia robe.
Alimtumianga ruabe bro, kwambia shike 200 kunywa chai. So from there on saa Gody akaanza kunipasia, ananiambia bro, tafuta ganji tuende tushoot hii video ya hii ngoma.
Oh, video hiyo ya thumbs up hiyo ngoma ino.
Thumbs up. So but manzi hiyo time life ilikuwa imeniweka tu chini mbaya, na struggle na shule na struggle na nini. Siku manage ku raise hizo funds za kupata do za kushoot video. But sasa ikafika kuna siku fulani alikuwa ameachilia ngoma fulani inaitwa Mukuchu. Hiyo Mukuchu ilikuwa ina trend. I think walishutia hapa Nakuru some scenes. So nikamtext hapo, kamwambia Gody, alafu aje junono uko Nax, ukuje tushoot hata visualizer ya hii ngoma. Akaniambiaje, sawa we kuja, lakini before ukuje nataka unitumie dhao, ndakutumia location. Akanitumia mpaka akanipigia mpaka picha kunionyesha vile hapo wako na makamera nini nini, ni ma vixens na madansa wako hapo. So nilikuwa bado na hiyo uoga, naona nikimtumia hii dhao simtrust bado. So sikumtumia hiyo dhao, nikamwambia fanya aje, wewe toa hiyo dhao alafu nitakurefund. Akakataa, akaniambia wewe kaa haiwezi, achana nayo. Tukachanga nayo. So from there on mimi relationship yangu na Gody haijakuwa poa vile. Tukanyamaziananga tu, but mimi nikikaa hivi naona Gody alienda akachukua ile ngoma akadistribute
Oh, alichukua ngoma yako ile thumbs up bila mlikuwa mmeelewana ama kulikuwaje?
hiyo thumbs up. Alichukua. Oh, alikuja akaniambia ati bro, mimi nataka nisukume hii ngoma iende. Iende, but sikuwa najua ataiweka under copyright yake. So akadistribute hiyo ngoma, of which anakulianga hiyo ngoma till date.
Oh, anakulia ngoma yako bado.
Bado anakulia kwa hiyo ngoma. Mimi nikaona nikaa Gody hata iko nisaidia, nikasema yenyewe manzee. Na pia wasi walikuwa wanauliza bro, mimi mbana Gody tena na sasa ameomoka, mbona Gody tena sikusaidie? Sasa mimi nikasema yenyewe najua wasema bahati ya mwenzio usilalie mgongo wa usilalie mgongo wazi.
Wazi.
So mimi nikaachana, nikaona nikaa hata iko nisaidia kitu kayo. After 2 years so mimi which ni this year.
This year sasa.
Sasa this year sasa nilikuwa nimeshika tu pesa tu pesa. Asa nika text Gody nikamwambia, niaje bro, unakumbuka ile doba tulifanyanga na wewe? Si unitu juu nilijua haizi tokea to shoot video. Nikamwambia si uache tu shoot. Unitumie scenes ukiwa pale Nairobi, alafu mimi nita connect hapa. Akaniambia unitumie dhao. Nikamtumia dhao. Tena
Oh, ukamtumia dhao.
hiyo ni dhao nimemtumia. Nilimtumia last year December hapo, nikamtumia dhao. Sasa acha buda nianze kuitisha jamaa since
Oh, alisema anashutia Nairobi ama?
anitumie.
Oh, anakushoot Nairobi, wewe ushutie huku.
Mimi shoot huko anitumie. Na nimemtumia tu dhao manze, dhao buda.
Oh,
Jamaa kaingia nyasi na text jamaa. Na text jamaa. Dhao manze, msanii mkubwa. Mpaka nikashindwa. Gody mtu ameenda mpaka Dubai, ameenda Qatar. Anazungusha jiji wa dhao. Hey! Sasa tu ni sawa.
Hiyo ni lini sasa hiyo? Hiyo ni December last year, 2024.
December last year December 2024. So siku moja tena akani text last year bado. Alikuwa na boy fulani anaitwa Rebist. Walikuwa na shoot hiyo video yao. Akiwa studio ananiambia bro, unacheki sasa wewe nitumie 3K. Sasa ndo unataka kushoot. Kamwambia bro, unajua mimi I don't trust you, I no longer trust you. Kama nilikutumia dhao ukafanya mambo yako, tena sasa unaniambia nikutumie tena 3K. So nikamwambia bro, yeye haiwezi. Na ameni video call saa hiyo.
Sana mimi nakaa hivi najiuliza, man, Gody akona, kwani akona shida ya pesa, ashasota aje na mtu ametoa akona hit song kama tatu na zimegonga mita. Kacheza chini. So this year nilikuwa Nairobi, nilikuwa South B, nilikuwa napiga mashughuli tatu tatu nini nini. Ilikuwa around saa 3. Gody Tennor akani video call. So Gody Tennor akani video call, I think yeah.
Utatuonyesha.
Yeah, it was on a Wednesday. Sikumbuki poa, but akani video call ilikuwa saa 3. So venye alini video call alikuwa kwa studio hivi. Na kwa hiyo studio anacheza ngoma yangu. So akaplay kwanza ngoma yangu, hiyo ngoma tulimbanga na yeye ni thumbs up.
Oh, ile thumbs up.
Kaniambia bro, una kwangu kwanza mimi nilishika hivi video call nini najionyesha Gody Tennor, akanichocha ati msanii mkubwa. Kaambia bro, acha kunichocha, sio ndio msanii mkubwa. Nikamuuliza itakuwaje? So bado ana play ngoma yangu pale. Akaniambia bro, manzi unakuwa umelalisha hii ngoma. Mimi nataka nikuomoshe. So nikamwambia enyewe bro, manzi hata mimi nataka tuchape shoot. Jota niko Nairobi. Kaambia bro, unajua mimi naona nataka nikusaidie, lakini wewe hii ngoma unakuwa umelalisha hii ngoma.
Umelalisha.
Nikamwambia saa itakuwaje juu niko nai? Sisi tunaweza tupatana tushoot hii video. Akaniambia sasa yuko area, niko Mombasa but na come. Wewe fanya aje, koko serious, nitumie 3K. Nikamtumia 3 tumia 3K, niko mpaka na message zake ya M-Pesa, anaitwa Godfrey Ayodi.
Ukamtumia 3K. Hebu tuonyeshe.
Okay.
M-Pesa. M-Pesa.
M-Pesa messages. Sijui kama ukimtumia do M-Pesa message yake inaletanga Godfrey Ayodi. Hiyo ndio message yake ya M-Pesa. Kamwambia sasa tutashoot hiyo lini? Akaniambia kesho, bado niko Nairobi South B.
Kesho. Oh, uko Nairobi South B.
So ikafika kesho and then nilikuwa town, kamwambia bro rada si niko town. Akaniambia kwanza uko na luku za kupiga. Nikamwambia bro mimi niko sawa, niko sorted, nimepiga luku, niko mabling nini nini. Wewe ni pange. Akaniambia sasa mimi niko na 7K na sijafika bado bei ya BNB. So nitumie 3K nijaze.
3K ingine tena.
Kama nimtumie 3K, akaniambia jote ndo atalipa mademu atakama hapo.
Mama Vixen.
Akaniambia sawa wewe tuma 3K alafu ndakutumia location utanguliange mbele mbele.
Mbele mbele.
Nikalia shida, akamwambia bro sina hiyo 3K. Akaniambia tu weko nataka hii dobe ikuwe kali, uwe tume hiyo 3K. So nikamtumia hiyo 3K.
3K.
Na bado nyuma nilikuwa nimemtumia thao, tena bado nilikuwa nimemtumia 3K, tena bado tena nimemtumia 3.
3K.
Inakuja ngapi yote? Hiyo ni 7K. Na zile do za nyuma ndogo ndogo siwezi hesabu, zile nilikuwa namtumianga kama kachai, shika hii 200 kunywa chai, hizo siwezi hesabu. But zile figure nilimtumia ni 7K, nilimtumia pap pap. So mimi nagoja Gody nitumie location, Gody atumie location. But nikimpigia simu anashika. Ananiambia sasa ni mapema, hiyo shughuli tutapiga usiku. Mimi na chill tu.
Walikwambia video shoot mna shoot usiku.
Tutapiga usiku. So mimi na chill tu, na chill tu, na mtext wapi? Imefika usiku buda, niko stranded, niko tao.
Oh, anafaa kutumia location ya BNB.
Anitumie location, anitumii. Nampigia sana, nikampigia around saa 1. Nilianza kuona yenyewe mambo iendi poa, nikaanza kuona wasiwasi. Saa 1 akaniambia ati so bro, unanipigia simu niko kwa watu wengi, unanipigia masimu mingi mingi. Akaanza kuniambia, nikamwambia sasa bro, tulibonga poa mpaka nimekutumia pesa, rada ni gani? Kaniambia tu jamaa bado hajanitumia location.
Oh, jamaa wa BNB ama ni
Jamaa wa BNB hajamtumia location. Kuamuka hivi mimi naona imeamka asubuhi.
asubuhi sasa.
Nika text, nikampigia simu Gody Tennor, nikamwambia bro, kwani umenifanya aje tena? Kaniambia tio bro, sio ati hatukufika bei, wewe acha ndakutumia sense. Sasa nikamwambia bro, hizo ni gani tena umeanza bro? Silikuwa tupatane tupige shughuli. Akaanza ati so mimi nikajam, nikamwambia sasa bro, kama hii shughuli iwezi, wewe nirudishie tu doza rosa rosafi.
Do zako. Pesa.
Akaanza kuniambia ati oh, ati bro, unajua hizo pesa umenitumia kwanza ni pesa kidogo. Anasema ati unajua 6K ni pesa kidogo. Ati hizo do ni pesa kidogo sana, zisifanye upige manduru. Kama bro, unajua mi kwako hizo ni do kidogo, but kwangu manzee hizo ni do mi nime hustle with my own blood and sweat. Kwangu manzee hizo ni do mi refund tu hizo do.
Pesa mingi kwako.
Tulibishana for long.
Tulibishana for long. So ikafika mahali akaniambia atanirudishia hizo do. Atanirudishia hizo do.
So zikiwa zote ngapi?
7K.
7K.
Sasa tunasumbuana, tunamwambia Gody nirudishie hizo do. Nikarudi Nax. Bado hajanirudishia hizo do. Za tumekaa one week bado hajanirudishia do zangu.
Ndo zako.
Sasa nikajua huyu boys ni scammer manze. Nikaanza kuona manze huyu boys ni scammer. So nikamwambia bro, unajua tunatoka mtaa moja. Mimi nirudishie hizo do zangu na niko serious. Akaniambia sasa weke utafanya pull down hiyo doba. Uitoe kwa streams zote. Sawa. Mimi nikaenda nikatoa kwa streams zote na nikamtumia screenshot nimetoa hizo do. Kumtext WhatsApp, jamaa ameni block,
Alikwambia utoe ngoma kwa streams ndio akurudishie pesa yako ama?
narudishie pesa. Sasa hiyo tumekosana for real sasa. Nikatoa hiyo doba. Nikamtext WhatsApp, kumtext WhatsApp, jamaa akani block WhatsApp. Kwenda kumtext IG, akaniambia we bro, we bye, umeniongelesha mbaya, mi do zako sitalipa. Na akani block mpaka gram. So manze hivyo ndo manze Gody Tennor aliniscam manze till date manze.
Umejaribu kucommunicate na yeye, kumreach out uone kama
Yeah, nimejaribu kumreach out mpaka nimechukua legal actions, nimeenda Nairobi.
umechukua legal actions.
Yeah, nimechukua legal actions, nimeenda Nairobi, nimechukua OB mpaka nimeonyeshwa kwake. Of which ni ile sijaamua but sijapata time poa, but nimejaribu kusaka huyo boys for long yani, yeah.
Okay, so guys, kama venye mnajua sisi hapa tutapigia Gody Tennor sahi live, atuambie hii shughuli, atuambie kama ni ukweli ama ni story za jaba. Yeye mwenyewe tunataka kumpigia sahi. Acha tusikie venye atasema. Hello.
Halo.
Hello. Gody.
Yo,
Ni aje?
Poa poa.
Ni famous.
Niaje?
Niko fiti, mi ni journalist.
Niambie.
So Nakuru famous.
Nakuru famous. Ah, niambie.
So iko kesi yako nimeletewa hapa na Felofela, unajua Felofela?
Ah. Felofela. Ah.
So Felofela anasema ulimuosha 7K.
Hiyo nilimuosha, hiyo ni bombo. Ni ukweli, nilimuosha.
Ulimuosha 7K. Na anasema unajua tuna record site tuko live.
Ni sawa, nimekubali.
Anasema anauliza kama utamrudishia pesa yake ama juu ameshachukua legal actions.
Siwezi. Bro, unaona hiyo kampuni? Si ndio nangoja hiyo legal action.
Aha.
Mwambie achukue legal action at least deadly, yani yenye inaweza nishtua.
Aha. Ni sawa, Felo, hebu mwambie.
Ah, ni sawa sawa bro, haina shida.
Na ndio.
Ah, wazi wazi. Alafu kimachua at least I think utaomoka hata wewe.
Sinajua kwako bro, nimeonyeshwa mpaka kwako bro.
Kumefika. Ona, si unajua kwangu.
Hata kwenu
Niko area saa hii, niko area saa hii.
achana kwako, hata kwenu bro.
Sasa kwetu na kwangu.
Haina shida.
Kwetu ni Nax, kwangu ni Kanairo. Tukuje, uliniambia ni that.
Wala saa haina ngori, tukipatana tu shida.
Haya, sawa sawa.
Haina shida.
So tukimalizia, umesikia venye Gody Tennor ameongea, ungependa kumwambia aje? Mpe last words.
Anza kuambia buda manzee, fame ni ya muda manzee. Inakuja na inazidi manzee. Penye huko wewe si wa kwanza kuwa hapo. Na wase wengi wamekuja na wamefika hapo manzee. Lakini hizo pesa zangu zenye ulikula bro manzee, zenye nilifanyia kazi with my own blood and sweat manzee. Ule God mako huko juu manzee, najua. Sidhani ka hata kama sitakupata tu bro, sidhani kama God atakuachilia hivi hivi manzee. Si poa. Kenye umefanya si poa. Mimi nataka tu yani kenye amefanya manzee si poa manzee. Si poa tu kabisa. Hajanifanya poa manzee. Si poa manzee, hata nimesikia tu vibaya manzee. So nirudishe tu do zangu bro, sitaki mambo mingi. Pesa zangu tu ndo nataka pesa zangu. Hivyo tu.
Hivyo tu. So guys, manzee, thanks for watching. Manzee, comment hapo tuambie manzee unaona hii story ikiwaje. Remember to share, subscribe manzee, na bye bye.